Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, karibu mtazamaji popote pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Hii hapa inaitwa Gangana TV, mimi naitwa Jackson Jambele na karibu tukuhabarishe kuhusiana na yale matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Na taarifa kubwa nilionayo hapa ni kuhusiana na chama cha ACT Wazalendo wawaomba chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wasitishe maandamano. Chama cha ACT Wazalendo kimeomba chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiahirishe maandamano yao ya Septemba 23 mwaka 2024, na pia wameiomba serikali na polisi kuchukua hatua za kupunguza joto na kutuliza hali ili kujenga mazingira ya mazungumzo ya dhati yanayolenga kupata ufumbuzi sahihi wa mambo yote yanayolalamikiwa na pande zote mbili. Taarifa iliyotolewa leo Septemba 22 mwaka 2024 na kiongozi wa ACT Wazalendo Doris Maka JSM imesema kwamba Tanzania inayo hazina ya watu wenye busara na hekima wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na viongozi wetu wa dini ambao wakifanya kazi pamoja wanaweza kututoa kwenye hali hii iliyopo sasa na tukatoka tukiwa imara zaidi kama taifa na hata kuwa mfano kwa wengine kama ilivyo historia yetu adhimu. Mimi binafsi na mwenyekiti wa chama taifa Othman Masoud Othman tunafanya mazungumzo na pande zote mbili katika jitihada za kupata mwafaka wa hali tulionayo. Tunaomba Tanzania wote tuungane katika hili kwamba tunatoa wito kwa pande zote kutuliza vichwa na kutoa nafasi kwa hekima na busara za uongozi ili itumike kupata ufumbuzi wa suluhisho. Bana, hii ni taarifa kutoka chama cha ACT Wazalendo ambacho kimewataka chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kusitisha maandamano ambayo yamepangwa kufanyika siku ya kesho tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2024. Lakini pia tumeona doria kutoka kwa jeshi la polisi katika jiji la Dar es Salaam ikitapakaa kila kona, huku kutokuwa na sababu kwamba ni kipi ambacho kinapelekea doria hiyo hapo kuweza kufanyika. Lakini kwa mujibu wa kamanda wa jiji la Dar es Salaam Jumanne Muliro jana aliweza kuzungumza kwamba doria hiyo hapo ni ya kawaida sana katika ile harakati ya kuweka ulinzi na usalama kupitia jiji la Dar es Salaam. Bana, siku ya kesho tunafahamu kupitia peji za Chama cha Demokrasia na Maendeleo, jambo kubwa ambalo linaendelea pale ni kuhusiana na maandamano ambayo yanatarajiwa kufanyika siku ya tarehe 23 Agosti 2024. Lakini kwa upande wa ACT Wazalendo ni kama vile wamewataka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuachana na hizi habari na kutafuta njia nyingine ambazo zinaweza kuweka mwafaka kuhusiana na haya ambayo yanajadiliwa kupitia mitandao ya kijamii. Bwana, mimi Jackson Jambele, endelea kufuatilia kupitia Gangana Info Channel ili tukujuze machache kati ya yale mengi ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii.
Uprise music, baby.